Takriban watu 27 wamethibitishwa kufariki dunia baada ya boti ya watalii kupinduka katika Ghuba ya Ha Long kaskazini mwa Vietnam hii leo Jumamosi, Julai 19 mwaka 2025, kufuatia hali mbaya ya hewa iliyoletwa na dhoruba ya Wipha, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya serikali. Kwa mujibu wa mamlaka, boti hiyo ilikuwa imebeba jumla ya watu 53 wakiwemo wahudumu na watalii, ilizama majira saa 8 mchana wakati dhoruba hiyo ilipokuwa ikikaribia kutoka bahari ya Vietnam Mashariki. Dhoruba hiyo ilisababisha upepo mkali, mvua kubwa na radi zilizoathiri shughuli nyingi za majini na angani. Taarifa za awali zinaeleza kuwa watu wengi waliokuwemo ndani ya boti hiyo ni watalii kutoka jiji la Hanoi, ingawa bado hakuna uthibitisho rasmi kuhusu uraia au majina ya waathirika. Vikosi vya uokoaji vikishirikiana na walinzi wa pwani vinaendelea na operesheni ya kuwatafuta manusura na miili ya wahanga. Maafisa wanasema juhudi za uokoaji zinakumbwa na changamoto kubwa kutokana na mawimbi makubwa na mvua inayoendelea kunyesha. Ghuba ya Ha Long iliyopo umbali wa takribani kilomita 200 kutoka Hanoi ni mojawapo ya vivutio vikubwa vya utalii nchini Vietnam. Eneo hilo linafahamika kimataifa kwa mandhari yake ya kupendeza yenye mawe ya chokaa yanayochomoza kutoka baharini, na safari za boti ni sehemu muhimu ya shughuli za utalii katika ghuba hiyo. Tukio hili limezua mshtuko mkubwa miongoni mwa wadau wa watalii, huku baadhi ya safari nyingine za baharini zikiripotiwa kusitishwa kwa muda kwa sababu za kiusalama. Dhoruba ya Wipha ni kimbunga cha tatu kufika kwenye bahari ya Vietnam Mashariki mwaka huu na inatarajiwa kutua katika pwani ya kaskazini ya Vietnam mapema wiki ijayo. Taarifa kutoka idara ya hali ya hewa zinaonya kuhusu mvua kubwa na uwezekano wa mafuriko katika maeneo kadhaa ya mkoa wa Quang na majimbo ya jirani. Mbali na ajali hiyo, dhoruba hiyo pia imeleta usumbufu mkubwa katika shughuli za anga. Shirika la ndege la kitaifa limeripoti kuwa ndege 9 zililazimika kuelekezwa katika viwanja vya ndege vya mbadala, huku safari 3 za kuondoka zikiahirishwa kwa muda. Mamlaka za Vietnam zimehimiza raia na watalii kufuatilia tahadhari za hali ya hewa na kuacha kusafiri kwenye maeneo ya hatari hadi hali itakapotengemaa. Serikali pia imetoa pole kwa familia za waliopoteza maisha na kuahidi uchunguzi wa haraka kuhusu tukio hilo ili kubaini kama kulikuwa na uzembe wa kibinadamu.
Chạy vào.
Sếp. Hỏi xem nào. Để em điện. Vinmec à?
Cho vào.
Em ngay ạ. Alo. Có em đang.
Nhanh lên, nó còn người ta có nói chuyện nghe được không? Cứ gọi đi, xong chưa? Xong chưa cho mình gọi điện thoại cái.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.